Mimi naitwa Fadhili Ngajilo, ndiye mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya Vunja Bei, lakini ni mwenyekiti wa wazazi wa CCM mkoa wa Iringa. Niko mbele zenu kwa jambo kubwa ambalo litatokea katika mkoa wetu wa Iringa na litachukua muda mrefu kidogo kama miezi 3 hadi 4 hivi kukamilika. Na hili sio jambo geni, ni jambo ambalo limekuwepo kwa takribani miaka 10, 15. Hili jambo ni la mashindano ya mpira wa miguu. Toka mwaka 2010 tulianzisha mashindano yaliyoitwa Ngajilo Cup na yamekuwa yakifanywa kila mwaka, yaani 2010, 2011, 12, 13, 14, 15 mpaka leo 2025 tunafanya mashindano haya, lakini yamekuwa yakibadilika majina kutokana na mazingira na mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo mwaka huu tumekubaliana kamati, mashindano haya yapewe jina la Vunja Bei Cup 2025, na sababu ya msingi ni kwamba Vunja Bei Cup ni kampuni ya kibiashara. Kwa hiyo sasa tunaenda kutangaza zaidi biashara, tunataka tufanye zaidi biashara kupitia mpira. Hiyo ndio lengo kubwa zaidi. Na Vunja Bei Cup 2025 lengo lake kubwa kabisa ni siku moja michezo hii au michuano hii iweze kuchezwa mpaka nyanda za juu kusini, mikoa yote ya nyanda za juu kusini, yaani kuanzia Songwe, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, kote wacheze hii michezo nyanda za juu kusini. Lakini mtaniuliza swali, kwa nini inachezwa tu Iringa, kwenye mipaka ya Iringa, yaani Iringa mjini na vijijini? Hii inatokana na uamuzi wetu kwamba tuende taratibu. Nimesema kwa miaka zaidi ya 14 hivi mpaka mwaka jana tumechezesha kwenye manispaa ya Iringa tu, na mwaka jana kama mnakumbuka, pale uwanja wa Samora nilitoa tamko kwamba hili kombe linaenda kuwa kubwa, tunataka litanuke zaidi, liwe la mkoa mzima wa Iringa. Sasa ndio tumeanza ile hatua ya kuelekea kuwa la mkoa mzima. Kwa hiyo tumefika hatua ya kumaliza Iringa yote, na mwakani Mungu akitujalia inshallah tutaenda wilaya za Mufindi na Kilolo, tutafika huko kote, lakini mwaka huu tumesema tuanze kwanza na Iringa mjini na vijijini, na niwahakikishie ndoto ya kulifanya kombe hili liwe kubwa zaidi nyanda za juu kusini, siku moja itatimia, siku moja itatimia. Kwa sababu ni ndoto njema, Mungu atatujalia na itatimia. Kombe hili kama nilivyosema, lina historia ndefu toka huko tuna 2010 linaanza, na nyewe waandishi wa habari wengi hapa mmeshiriki katika shughuli mbalimbali ambazo mmeona tumekuwa tukilichezesha, na mimi ndio muasisi wa hilo kombe. Kama alivyokuwa anaeleza katibu, nililiasisi hili kombe mwaka 2010, ndio nilianzisha kwamba kwa nia ya kutaka kuwaunganisha Wanairinga ili tuweze kuungana kupitia michezo. Na mtakumbuka nilikuwa nikisisitiza mara nyingi kwamba tunaungana na kauli mbiu ya serikali na tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendesha michuano hii, kuwafanya Watanzania waweze kufurahia kupitia michuano hii, waweze kufurahia michezo hapa mkoani Iringa. Lakini tunataka kujenga Iringa ya utalii, na tumekubaliana kwamba Iringa tunataka ije iwe the pillar of tourism, yaani nguzo ya utalii nyanda za juu kusini. Michezo ni sehemu ya shughuli za utalii.
Kwa hiyo hilo naomba mlifahamu kwamba hili jambo ni la kihistoria. Leo tunafikisha mwaka wa 15. Mwaka wa 15. Kwa hiyo hii wangekuwa wenzetu wangeandika pale Vunja Bei, wangesema labda 15th years anniversary. Ingekuwa ni kumbukumbu ya miaka 15 ya kombe hili la Vunja Bei ambalo mwanzo lilitoka huko lilikotoka lilikuwa linaitwa Ngajilo Cup. Kama nilivyosema, jina linabadilika kutokana na mazingira na mahitaji ya jamii. Hilo la kwanza. La pili, michuano hii imekuwa ikifadhiliwa na kudhaminiwa na kampuni ya Vunja Bei kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa. Nasema wapo wadhamini wengine, mwaka jana walijitokeza CRDB wakatuunga mkono, tunawashukuru. Wengine wanaweza wakaendelea kujitokeza, lakini Vunja Bei ndio amekuwa kampuni ambayo imekuwa mdhamini mkuu. Kwa hiyo tunaishukuru sana kampuni ya Vunja Bei kwa udhamini wake kwa zaidi ya miaka 14, 15 imekuwa ikidhamini. Huu ni mwaka wa 15, maanake ni anniversary ya 15.